Yes, bana, kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutuamini, kwa kuweza kututhamini, kwa kuweza kufuatilia YouTube channel yetu ya Maras TV, na sisi ndo hivyo hivyo naenda kuamini kwa kuweza kuwadondoshea zile stories zote ambazo zinaweza kufanya poa. Yes, kibongobongo na mambele pia, yani kila story ambayo inaweza kuhappen huwa nazitupia tupia kupitia hapa hapa Maras TV. Mimi naitwa Ezma, nisome hivyo Ostoko Kishua ama nini eh? So bana, story ambayo nakugusia leo, unajua kwamba H Baba ni mmoja kati ya wasanii ambao saizi wanakuwa ni wanamdisi sana Diamond Platnumz, na design kama ameweza kuandika maneno mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, maneno ambayo kifupi watu wengi wamekuwa wakiyatafsiri kwamba ana chuki na Diamond Platnumz, lakini kipande wake hatujajua kwamba anamaanisha nini, au sio? H Baba ni mmoja kati ya wasanii wa kongwe, of course, wameweza kufanya poa sana kupitia katika tasnia hii hapa ya burudani ya Bongo Flava, na ameweza kuplay part kubwa sana na kuinspire vijana wengi sana. Na ilizuka moja kati ya interview moja hivi ambao alikuwa anahojiwa H Baba na moja kati ya TV moja hivi, sijajua ni TV gani, lakini aliweza kuongea maneno fulani hivi kwamba Diamond anachofanya sio vizuri, anafanya kuwanyonya wasanii wengine na vitu kama hivyo, na vitu anavyofanya ni sifa, yes, and something like that. Na jana Diamond Platnumz juzi alikuwa amepiga show katika show ambayo ilikuwa ni kukabidhisha tuzo, na aliweza kupiga show pale mbele ya kina Sadio Mane, rais wa FIFA, alipiga nao picha pale na kupiga show mbele yao, na alicheza nao na wakafly na vitu kama hivyo. Lakini H Baba kuna kitu fulani anaweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akaweza kuposti picha ya mwogo mchungu, then akaandika maneno haya hapa, nitasoma. Alright. Yes, aliandika kwamba sicheki na wapiga show za bure tena, mnaomba mkaimbe bure, mwisho wa siku mnaimba remix nyimbo za watu au zako hawazijui, eti mnaitangaza Tanzania, unaimba wimbo wa Mkongo unasema kwako huo ndio wimbo bora wa mwaka huu, show yako umealikwa wewe, imba nyimbo zako, remix za nini? Nakaribisha matusi mapya furu nyie. Hii pitch ni msanii wangu pendwa ninayemkubali Tanzania, hashtag mwogo mchungu, saruti kaka angu bana. So kizinga ukiona hapo unajua kwamba kuna dongo fulani hivi ameweza kumpiga Diamond Platnumz kwamba ameenda kupiga show, hajapiga nyimbo yake. Kumbuka tu kwamba jana aliweza kupiga show na Diamond Platnumz ameweza kupiga show, lakini nyimbo ambazo aliweza kuimba pale ni nyimbo ya Yope Remix ambayo ameweza kumshirikisha ameshirikishwa yeye, ameshirikishwa na nani? Kashirikishwa na Innoss'B kutoka kipande cha nchini Kongo, lakini pia akapiga Tetema, yes hivyo. Lakini so watu wameweza kudoubt na kusema kwamba ni vipi, kwani hajapiga nyimbo zake, amepiga hivyo, lakini tujaweza kujua kwani alipiga hivyo au ni audience ambao walikuwa kipande kile, ndio maana akaamua kupiga vile. Oi. Yes, lakini ukirudi katika ukurasa wa Instagram wa Romy Jons aliweza kuandika aliweza kuposti picha akiwa yeye akiwa na Diamond Platnumz, lakini pia akiwa na Sallam SK at the same time. Lakini hiyo picha isindikiza maneno alisema kwamba vijana wanaoitangaza nchi yao kwa sasa. Naam, katika hiyo picha kuna comment ambazo zilikuwa zimeshuka hapo kwa watu ambao kifupi ukizitafsiri hizi comment utaangalia kwamba yalikuwa ni majungu yote yanaenda kwa H Baba. Okay, Babu Tale aliweza kuandika kwamba mnajitangaza, acheni kuongopea wakazi wa Mwanza. So ukiangalia hapo kwamba Mwanza na wako tokea H Baba. So akisema kuongopea wakazi wa Mwanza zile kama hivi ni dongo ambalo linaenda moja kwa moja kwa H Baba ama nini? So katika hiyo comment ya Babu Tale, WOLPER Stylish, WOLPER aliweza kudondosha comment yake akaandika, hapana, acheni uongo, kuna cha mmoja kasikika akisema mnajitangaza alafu pia mnatangaza mavazi. Unaona? So ukiangalia ni vitu vyote ambavyo vinaweza kuongelewa hapa vinamhusu H Baba. Lakini pia Auntie Ezekiel pia akaweza kuandika hamna lolote, mnajitangaza wenyewe tu. So pia Sallam SK akaandika Serengeti ni mbuga ya nyama iliyo na kivutio cha pekee Tanzania. So ukiweza kuangalia kwamba ndo hivyo, yani majungu hayo yote yanaenda kwa H Baba, ingawa Diamond Platnumz hajaweza kuandika kitu chochote, lakini watu wa karibu wa Diamond Platnumz wameweza kwamba wameguswa na kitu kama hicho, kwamba H Baba amefanya labda ni sahihi, labda wenyewe hawajapendezwa nacho.
Na vitu kama hivyo. So Diamond Platnumz huenda naye ataweza kuongea jambo ambalo litahusu mchongo mzima wapo wa H Baba, lakini pointi ya msingi usiache kutufuatilia kupitia hapa hapa Milers TV. Mimi ni host wako Kishua, Mr. Storyteller wako anaitwa Ezma Milas, nisome hivyo bana. So usiache kutufuatilia hapa, maana Diamond Platnumz akiweza kudondosha naye povu lake, labda kuongea moyoni kuhusu kitu ambacho inaendelea, mimi nitaweza kukusanua kupitia hapa hapa Milers TV. Oh yeah, asante kwa kufuatilia and bye bye.